Naam, huku shari kule heri, heri iko Mombasa, ambapo huku agizo la Rais William Ruto la kurejeshwa kwa shughuli za bandari katika kaunti ya Mombasa likianza kutekelezwa, uchumi unaonekana kuimarika na washikadau mbalimbali vilevile wanaotegemea sekta hiyo wanajitayarisha vilivyo ili kujikimu na kupata riziki zao za kila siku. Uhuru wa kuchagua njia ya usafirishaji wa makasha vilevile unatarajiwa kurejesha nafasi za ajira kwa madereva wengi ambao walikuwa wamepoteza kazi, kama anavyotueleza mwanahabari wetu Rukia Kunradhi Fatma Bugu.
Wanasema biashara asubuhi, jioni hisabati. Msemo hai hapa. Hapa ni Bonje, kilomita 20 kutoka Mombasa. Zipora Syombua amekuwa akifanya biashara yake ya kupika na kuuza chakula kwa miaka miwili sasa. Wateja wake wakuu wakiwa ni madereva wa matrela, lakini hali ilibadilika ghafla kipindi ambacho madereva wengi walipoteza kazi baada ya shughuli za usafirishaji kupitia magari kupigwa marufuku wakati utawala wa Rais Uhuru.
Kwa kumekauka kabisa, hata nilikuwa nauza mfuko mmoja tena nashinda nao na nala nao. Kulikuwa hapa ni yadi na kulikuwa hakuna magari kabisa.
Na sasa ana matumaini kuwa biashara yake itaimarika zaidi, haswa baada ya mamlaka ya bandari nchini kutangaza kutekeleza amri ya Rais William Ruto.
Saa hii tunashukuru. Ninapika chakula kama inaenda tu kuenda. Ikifikia saa 8 chakula imeisha. Gari siko, madereva ni wengi.
Hadi sasa amelazimika kuongeza vyakula anavyopika na hata kuajiri mfanyikazi.
Nilikuwa nafanya kazi peke yangu, saa hii niko na mfanyikazi. Saa hii ninapika mifuko miwili. Napika kama kitheri, napika kilo 2 ya maharagwe.
Baada ya kukosa kazi, Shadrack Masako anayetegemea ajira kutoka kwa madereva kuwatengezea magari, alipiga moyo konde na kuingia kazi ya uendeshaji tuktuk.
Lakini ikawa sasa ile tuktuku nimeendesha ikawa hakuna mapato yenye naweza pata ikanikimu kimaisha.
Na sasa shikiki, kazi zimekuwa nyingi.
Hapa utaona kuko busy sana, juu hata unaona mafundi sasa wako kazi wengi, si kama hapo kitambo kulikuwa hakuna hata gari.
Kuna wale waliofutwa kazi kama Richard Daudi na kulazimika kuanza maisha yao upya.
Manake hata mimi nilitolewa kazi sababu ya hii SGR. Gari zikasimama bila mzigo, tajiri yetu akauza magari, zingine zikafutwa na watu auctioneer.
Sasa chenye tunaomba ni tushukishwe kidogo bei ya vitu na sisi tu tunapata faida.
Mikakati mbalimbali tayari imewekwa kuhakikisha shughuli za uchukuzi zinaboreshwa zaidi ili kupunguza visa vya ajali kutokana na ongezeko la idadi ya magari hayo barabarani.
We've run programs along the corridor, especially the road, in terms of identifying black spots and putting in place measures to reduce accidents. One of the measures is to have rest stations.
Sekta ya uchukuzi imetegemewa na wengi kukuza na kulisha familia zao. Na hatua hii ya kuondolewa kwa sharti la kusafirisha makasha kwa njia ya SGR pekee itawavutia wawekezaji mbalimbali na kufukua biashara nyingi. Fatma Bugu, NTV, Mombasa.